Fahamu ni kwamba mchango wa taifa au wa uchumi wa taifa unaotokana na madini, mchango bado ni kidogo sana. Tuna asilimia 4.3 ya uchumi unatokana na madini, bado ni kidogo. Nina hakika kwamba tukisimamia vizuri sekta hii ya madini, basi pato la taifa linalotokana na sekta ya madini litazidi kuongezeka zaidi. Kwa hiyo juhudi zako unazozifanya, mimi nakupongeza sana na kushukuru kwa kazi nzuri unaoifanya. Lakini kwa kweli changamoto iliyopo ni utoroshaji wa madini. Tukiyadhibiti, tuna hakika kwamba tutaongeza uchumi wa nchi yetu. Kwa kweli yanayotokea, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, haya mambo hayakubaliki. Utoroshaji wa madini umekuwa ni wa hali ya juu, na kama ulivyosema kwamba tumejuzi kuna madini yamekamatwa Kenya, na inaonekana huyo abiria aliyekamatwa anatoka Tanzania na anatokea Mwanza. Sasa Mwanza, kwa kutumia airport ya Mwanza, ina maana ni madini hayo inawezekana yanatokea hapa Geita kama ulivyosema. Sasa natoa wito kwa watu wote ambao wana jukumu la kusimamia rasilimali za nchi hii, na hasa walioko kwenye vile vyombo ambapo ni exit point kwa maana ya airport na mipakani, wazidishe na waimarishe ulinzi kuhakikisha kwamba rasilimali zetu za madini na maliasili yote wadhibiti kwa hali ya juu. Na tunaangalia namna nyingine bora ya kuhakikisha kwamba tunatafuta njia ya kuweza kudhibiti utoroshaji wa madini. Hili tunalifanyia kazi na tumeshaanza kukaa vikao kuangalia namna bora ya kuhakikisha tunadhibiti utoroshaji wa madini. Haikubaliki hata siku moja. Vile vile kwenye tarehe 4 au tarehe 5, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama itawezekana, nataka kufanya kikao na dealers wote, watu wote wanaofanya biashara za madini ya dhahabu. Kuna wale mabrokers na madealers wote tukutane nao Mwanza, kwa sababu naona Mwanza inaweza kuwa ni center nzuri ya kukutana. Ningependa ifanyike Geita, lakini kwa sababu kuna wengine wanatokea maeneo ya Mara, mikoa mingine tofauti tofauti, tukutane Mwanza ili kusudi tuweze kukaa, tuweze kuwekeana mikakati ya namna ya kudhibiti utoroshaji wa madini ya dhahabu. Hiki kitendo tumechoka, haiwezekani na hakuna mtu anaweza kukubali kwa kuona kwamba madini yanatoroshwa na sisi kama serikali au kama nchi tunakosa mapato yetu. Kuna kiasi kikubwa sana cha dhahabu kinatoroshwa. Sasa hii haikubaliki. Kwa tutakaa pamoja, tuwekeane mikakati na tuone namna gani ya kudhibiti utoroshaji wa madini ya dhahabu. Na vile vile kwenye Tanzanite tumekaa, tumewekeana mikakati na kwenyewe tunakwenda vizuri kuhakikisha na kwenyewe tunadhibiti utoroshaji wa madini. Madini watu wanatorosha kila siku, ni kilo na kilo za dhahabu zinatoroshwa. Sasa hiyo haiwezi kukubalika, na hii natoa wito kwa dealers wote waache mtindo huo mara moja. Tutawakamata, tutawapeleka kwenye vyombo vya sheria. Kwa hilo nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kazi nzuri unayoifanya.